Tulikutana na askari katika kituo cha Central tukiwa mimi, mke wangu, dada yangu, mama yangu mdogo, ndugu wa mke wangu ambaye ni shemeji yangu anaitwa Tea, na marafiki wa mke wangu. Hayo tuliingia ndani ya Central, tuliingia watu wa nne: mimi, mke wangu, dada yangu na jirani mmoja. Tukakutana na yule askari pale nje, akasema kwamba tulijua kwamba mtakuja. Nilijiuliza maswali mengi sana kichwani, kwa sababu gani ameongea huyu hivi? Kumbe mke wangu alipopata taarifa ya msiba kule, alimpigia yule mpelelezi ambaye yuko na faili la mtoto ambaye huku Central ni faili la mtoto mjamzito, akamwambia yule mtoto amefariki. Ndio ndipo yule askari akatoa kauli akasema kwamba tulijua mtakuja
Na mama alimwambiaje kwamba asifuatilie sana au
kufuatilia.
yani kifo tena? Yaani alivyompigia askari alikuwa anamaanisha nini kumpigia?
Nadhani ndo alikuwa anamwambia labda wageuze labda kesi, sikujua maana sikusikiliza maongezi yao. Basi tukamuuliza yule askari kwamba kibali hicho cha mazishi tunakipataje? Yule askari akasema mtoto amefia Monduli, inabidi muende mkapate kibali Monduli. Tukatoka pale kituo kikubwa cha polisi Central, tukaelekea nyumbani kwa mama yangu mzazi ambapo msiba ndo ulipokuwepo kwa Morombo. Tukaenda kujipanga upya kwa sababu ya Jumapili tutoke tuende Monduli. Tulienda Monduli tukiwa watu wa nne. Mjombangu, mtoto wa dada yangu ambaye anaitwa Hasani, na mtoto wa mjombangu ambaye anaitwa Isa, mimi baba mzazi wa mtoto Nasra, na mama wa mzazi wa Nasra ambaye anaitwa Leonia. Tukatoka tukaenda mpaka Monduli, kituo cha polisi cha Monduli. Kufika kituo cha polisi cha Monduli, tuliwakuta pale maaskari wa tatu, wawili wakiwa wa jinsia ya kike na mmoja jinsia ya kiume. Wakatuuliza shida ni nini? Nikamwambia mimi nimekuja kutafuta kibali cha kwenda kumzika mwanangu ambaye amefariki hapo kituo, amefariki katika hospitali ya jeshi. Amefanyaje? Nikamwambia mtoto inasadikika kwamba amepewa dawa ya kutoa ujauzito. Na nani? Nikamwambia na mama yake. Mama yake wakati huo yuko amekaa nje kwenye benchi. Wakasema muite yule mama. Mama akaitwa, akaambiwa ni kweli. Mama akaanza kubisha. Akaja kama dakika 5 hivi, akaja mkuu wa upelelezi wa Monduli, sio anaitwa kwa jina limenipotea. Kaja tu mlangoni pap. Huyo baba mtoto wake ambao aliopewa dawa za kutoa mimba alifariki yuko wapi? Nikamwambia afande, nipo hapa. Na huyo mama mzazi huyu hapa. Ndo pale alipomuuliza mama mzazi akamwambia ongea yote, maana yake taarifa zako ninazo. Mama akaanza kuulizwa, wewe umepewa shilingi ngapi? Mama pale pale alianza kusema kwamba amepewa shilingi 100,000. Hiyo 100,000 ya nini? Akasema hiyo 100,000 nimepewa na familia ya yule kijana aliyompa mtoto wangu mimba kwa sababu nilikuwa ni gharama za kumkamata. Akaambiwa utapewaje gharama za kumkamata na kati ile kesi bado ni mbichi? Akashindwa la kujibu. Niliona yule askari alikuwa ana ushirikiano na mimi kweli. Tukakaa tukaongea pale. Kuna karatasi ambayo iliandikwa na mwanangu, nadhani si nikuonyeshe karatasi ambayo ina maandishi ya mtoto wangu aliyoyaacha ni haya hapa.
Haja karibu.
kabla hajafariki. Na maandishi haya hapa alikuwa ameandika akiwa katika maumivu makali, na maandishi haya hapa ameandika akiwa yupo nyumbani kwa huyo dada yake ambaye anaitwa Clara au ama Riziki.
Kwa ufupi alichokiandika kwenye haya maandishi kwa kufupisha ni nini?
Kwa kufupisha ni kwamba inaonyesha ni jinsi gani dawa aliyopewa na mzazi wake, ambapo ninaruhusiwa kusoma. Harufu itokayo kama mbegu za parachichi zilizokwaruzwa na kuchanganywa na maji kama dawa. Halafu kwa nini maumivu yanakuwa yanatulia kwa muda na muda wote maumivu yanarudi? Ndipo ambapo nakuwa siwezi kuongea wala kufanya chochote, na pia hata kula siwezi. Kitu kinachotakiwa ni vitu vya majimaji na vitu vyepesi. Hali hii inanitesa sana, haijawahi tokea kwa maumivu haya makali na kifua kwa mbali, kinachofanya hata usiku nashindwa kulala. Kuna kitu najiuliza, na kunywa maji mengi kweli, haiwezi pita siku sijanywa, lakini kwa nini mkojo wangu unakuwa na rangi?
Hapa hii barua aliandika, alimwandikia nani?
Hii barua nadhani yeye aliandika, sikujua alikuwa anamwandikia nani, maana yake sikuwa naye.
Labda alikuwa anashindwa kuongea ikabidi aandike.
Barua hii kwanza, kabla ya hayo kumuuliza ndugu, ni mtoto wa shemeji yangu ambaye ananiita baba mdogo, nilimuuliza Riziki, kwa nini mnakuja kumuua Nasra? Akaniambia baba mdogo, mimi nimekuja kutelekezewa Nasra kwangu. Akaniambia baada ya mtoto kuzidiwa ndipo nikampeleka hospitali. Hapo nitakuwa narudi nyuma kidogo, umeelewa eh? Yule mtoto Clara ama Riziki nilikuja niligombana naye, lakini akaniambia baba, unagombana na mimi pasina sababu. Sawa, kwanza naomba unisamehe, lakini baba, kuna ujumbe Nasra ameacha.
Ndio akakupa hiyo.
Ndo akaniambia nitaleta ujumbe huu. Ameleta pakiwa tumo katika msiba nyumbani kwa mama yangu, wakiwepo majirani wa Clara, mwenye nyumba wa Clara, sawa, na kuna mpangaji mwenzake na Clara. Ndo alikuwa Clara yake akienda kazini, Nasra anaachwa kwa huyo mpangaji mwenzake, na huyo mpangaji alisema kwamba nitatoa ushahidi kama ifuatavyo.
Mwandiko huu ulithibitishwa kwamba na Clara na nani?
Na walimu wake wa shule ya Kimaseki wakasema mwandiko huu aliandika akiwa na maumivu makali.
Okay, tuende sasa pale. Mlitokaje kituo cha polisi Monduli na mlitoka na kibali cha kuzika?
Hapana, hatukutoka na kibali cha kuzika, bali niliambiwa tu nitakuwa nikaandike maelezo. Nikatoka, kaambiwa utaambatana na askari huyu ambaye anaitwa Haruna. Nikatoka mimi kaenda nikatoa maelezo. Wife akaambiwa huyu aingie, mpaka sasa hivi yuko chini ya ulinzi. Wife akaingizwa chini ya ulinzi. Matokeo yake kama nusu saa hivi akaja Clara ambaye ni Riziki, naye alipokuja akaingizwa sero. Akaja bwashe wangu mmoja ambaye ni mwanajeshi mwenye cheo cha koplo ambaye anaitwa Feli, tumezoea kumuita Feli, ambao ni ndugu yake na, ni ndugu na mke wangu ambaye ni mtoto wa baba mkubwa.
Ambaye ndugu yake mke wako.
Akaniambia, bwashe, si nilikwambia kwamba issue usilete huku, imekuwaje umeleta huku? Tukazozana pale. Mimi nikamwambia issue inaweza kumletea matatizo mama yangu au inaweza kuniletea matatizo mimi, kwa sababu kifo cha mtoto wangu ni cha kutatanisha. Basi tukaongea pale, yule bwashe akaniambia basi sawa, sijui hivi na hivi. Yule bwashe akaondoka. Na kwanza alipokuja aliniambia kwamba anajua kwamba nimeenda pale kwa kuhitaji kibali cha mazishi. Anasema alikuwa amevaa combat za kijeshi. Akasema kwamba nilikuja, maana yake huyu mkuu wa kituo ni rafiki yangu, ambaye mkuu wa kituo ni mwanamke. Sawa? Akasema ni rafiki yangu, ina maana kama ni kibali tungepata kwa urahisi. Nikamwambia sivyo tunavyoenda bwashe. Sheria wacha ifate mkondo wake.
Mlitokaje sasa kurudi Arusha?
Kutoka kurudi Arusha, Kwa kivipi yani, ndugu mtangazaji?
Mlimalizaje pale kituo cha polisi cha Monduli mpaka mkarudi Arusha?
Kituo cha polisi cha Monduli niliambiwa mke wako anabaki kituoni. Walibaki watu wawili, alibaki Leonia Leo Mboe na Clara ambao ni Riziki, walibaki mule ndani. Mimi na mjomba wangu na mtoto wa mjomba wangu tukarudi kutoka Monduli mpaka
Kwa kibali mlikipata wapi?
hatukupata kibali bado hapo. Tukatoka tukarudi nyumbani, tukaambiwa kesho yake tuje, ambayo ni Jumatatu, siku kama ya leo. Tukaenda nikaongea na yule mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Monduli, akaniambia kifo hichi ni cha utata, inabidi mtoto huyu afanyiwe kitu kimoja kinaitwa pasmota,
Upasuaji.
upasuaji. Mzazi unakubali? Nikamwambia nakubali, nipate kujua kifo cha mwanangu. Tukakaa, tukatoka hiyo siku ya Jumatatu, tukatoka mpaka jeshini. Kwenda jeshini tulienda nao maaskari wapatao kama wanne watano mpaka hospitali pale. Tukaenda, wakaenda kuomba kibali cha kuja kufanya upasuaji pale katika hospitali ya jeshi. Ndipo namnukuu mwanajeshi yule ambao ni kiongozi kweli, wakamwambia basi tutaleta barua, haitafika hata jioni, ili kesho mtoto afanyiwe upasuaji. Kweli andika ile barua, kesho yake tukaenda, ndipo mtoto Nasra alipofanyiwa upasuaji. Mimi nilishindwa kuvumilia, sikuweza kuingia ndani ya mochwari. Aliingia shemeji yangu ambaye ni dada yake na mke wangu ambaye ni Liberat, akaingia na shemeji yangu ambaye anaitwa Baba Sandra au Makoe kwa kuniwakilisha mimi, na aliyeingia shemeji yangu aliingia kwa kumwakilisha mke wangu. Mtoto akafanyiwa upasuaji. Majibu yalitoka ni kwamba mtoto mimba imetoka. Sawa. Bwasha alikuja akaniambia kwamba mtoto alipopasuliwa kwanza walikuta utumbo wa haja umepasuka, yani tumboni kuna haja kubwa na sehemu ya uzazi imekuwa kama imetobolewa tobolewa. Yani inamaanisha kwamba mtoto ni kweli mzazi wake alimtoa ujauzito, na kutolewa ujauzito huo ndio ulisababisha umauti wa mwanangu.
Na ujauzito huu alitoa kwa kutumia dawa gani?
Na inapoelekea ni dawa za kienyeji. Lakini mimi nilifanya kosa moja. Kuna mtoto wangu mdogo ambaye anaitwa Geoffrey aliniambia, baba, pale nyumbani kuna dawa mama alichemsha dawa za miti. Na mimi katika kufanya upelelezi wangu, ambaye mimi ni raia si askari, lakini kufanya upelelezi wangu nikaja kugundua kwamba mke wangu alienda kununua hizo dawa za kienyeji kwa dada mmoja anaitwa Mary Ndilili, ambaye alimuuzia kwa shilingi 20,000. Na huyo Mary napoongea mpaka muda huu naye amekimbia, hayupo Sanawari. Ndugu mtangazaji, narudi sasa kuhusiana na jeshi la polisi. Mpaka sasa hivi sina mrejesho wowote wa kuhusiana na suala la kesi ya mwanangu, lakini washtakiwa wapo nje na sijui wapo nje kwa sababu zipi.